Habari za kitaifa mkoani Singida, ambapo mkuu wa wilaya ya Iramba Emmanuel Luhahula ameagiza kuondolewa kwa vizuizi vya ukaguzi wa magari vilivyowekwa na jeshi la polisi kwenye barabara kubwa ya Dar es Salaam hadi Mwanza inayopita kwenye wilaya hiyo baada ya kubaini kuwako kwa baadhi ya vizuizi vinavyochangia kutokea kwa ajali katika barabara hiyo. Luhahula ametoa agizo hilo baada ya watu wawili kupoteza maisha hapo jana kwenye kizuizi cha ukaguzi wa magari kwenye kijiji cha Kizaga wilayani Iramba mkoani Singida baada ya lori la mizigo kugonga magari mawili yaliyokuwa yamesimama kwenye kizuizi hicho yakifanyiwa ukaguzi. Mwandishi wetu Leonard Manga anatuarifu zaidi.
Baada ya kutokea kwa ajali hii, baadhi ya wananchi wenye hasira walitaka kushusha kipigo kwa askari wa usalama barabarani, hali iliyowalazimu askari hao kutimua mbio mithili ya swala aliyejeruhiwa. Simanzi ilitanda mara baada ya kutokea kwa ajali hii.
Sasa wewe tembo elezea kiuchache ajali.
Matrafiki wametusababishia hii ajali mbaya sana. Wamesimamisha magari kwa lazima huku na huku. Ni gari imepaki.
Matrafiki wa Singida yote ndio hivyo. Yaani Singida mzima.
Katika sakata hilo, baadhi ya vifaa vya polisi vikiwemo mashine ya kutolea risiti na spidi rada maarufu kwa jina la tochi vilipotea na vingine kusalimika baada ya mmoja wa maaskari kutoroka kwenye eneo hilo kwa kutumia pikipiki. Lakini nini kilichowafanya wananchi washambulie askari hao?
Lakini tochi hapo ukitembea 48 utakutana na 60. Yaani ndio hivyo. Ukifika pale Misigiri kituoni pale, kazi yao wao ni wewe dereva ni kuingia kule ndani na kuacha hela na kuondoka. Hakuna tochi hapa ambayo inaandikwa kwenye faini hapa. Yaani tunawaambia kabisa.
Nini sasa serikali wafanye?
Wao ndio wanajua. Kwa sababu wakubwa zao ndio wanakaa huko, wao ndio wanatumwa wakusanye hela barabarani.
Dereva wa lori lilogonga magari hayo alisalimika licha ya lori lake kuharibika vibaya, na anaeleza kile kilichotokea.
Baada ya kuwa nimeshafika katika naikaribia ile gari ndogo ice, akatoka traffic kwenye gari aliyokuwa anaikagua, nafikiri ile ya mbele upande wa pembeni, yani alizokuwa kasimamisha, akatokeza. Alipotokeza ina maana akaja kusikia sauti labda ya gari kwamba kuna gari inakuja huku ninakotokea mimi, ndipo akatoka kwenye gari ile akatokeza na kusimamisha. Kwa hiyo kusimamisha, mimi ikabidi nishike breki nitoe gia. Kwa hiyo kwenye ile breki kutoa gia, tairi ya kushoto ikapasuka. Kwa hiyo tairi ya kushoto ilipopasuka, gari ikavuta kushoto ambapo si nimeshakuwa niko ubavuni kwenye ile ice. Kwa hiyo ilipopasuka tairi ya kushoto ikavuta gari ikaenda kupiga ile ice.
Mkuu wa wilaya Iramba Emmanuel Waula amekiri kuwa ajali hiyo imesababishwa na uzembe wa askari wa usalama barabarani.
Kuna mambo ambayo hayajaenda sawa kidogo kwa askari wangu, kwa sababu wamesimamisha gari pande zote mbili, kila upande kukawa na gari, manake barabara likabaki katikati dogo, na hapo hapo pia wakakimbia haraka kukamata kusimamisha ile gari likiwa mwendo kasi. Kwa hiyo ndio ajali ile ikatokea.
Lakini pia akatoa maagizo.
Lakini pamoja nao pia nimetoa maelekezo polisi watoe pale hiyo point ya traffic, waiondoe pale, ni pafinyo. Watafute sehemu nyingine, waangalie tu. Hatusemi watoke barabarani, barabarani wabaki, wasimamie usalama magari, lakini waondoe eneo hilo. Na sio hilo tu, maeneo yote katika wilaya yangu ya Iramba ambao wanaona ni mafinyo yanaweza kasababisha ajali, wasifanye hivyo, na wala wasisimamishe magari pande mbili, itasababisha ajali. Kwa hiyo ili tuhakikishe kwamba wanasimamia vizuri kazi zao.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.